Zaidi ya wananchi 42,000 waliopo wilayani Mkinga mkoani Tanga wanatarajiwa kunufaika na mradi mkubwa wa kutoa maji jijini Tanga mpaka Horohoro wenye thamani ya shilingi bilioni 35.6. Mradi huu ambao kwa sasa utekelezaji wake umeshaanza utasaidia kutatua kabisa changamoto ya maji iliyopo kwenye maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo, kama ambavyo Mariam Shedafa anatueleza.
Katika kufikia lengo la kitaifa la 85% katika kuwapatia wananchi wa wilaya ya Mkinga maji, ambapo kwa sasa ni 67.7%, kuna miradi mbalimbali inatekelezwa ikiwemo miradi mitatu ambayo inatekelezwa kwenye eneo la Muhindulo, Gombero na Mapatano wenye thamani ya shilingi bilioni 7.2. Lakini pia kuna mradi mkubwa wa kutoa maji jijini Tanga mpaka Horohoro wenye thamani ya shilingi bilioni 35.6.
Tuna mradi mmoja mkubwa, mradi unaotegemea kuhudumia vijiji 37, ila kwa hatua awali vijiji 27, mradi wa kutoka Tanga kwenda Horohoro. Mradi una thamani ya bilioni 35.6 na mpaka sasa hivi umeshalipwa hela bilioni 5.6, na kazi kubwa ya utekelezaji wa mradi ambao ni miundombinu imeshajengwa, kwa maana matenki yote yamekamilika. Mkandarasi kwa sasa anaendelea na ujenzi na ulazaji wa mabomba, na tunaamini mpaka mwisho wa mwaka huu mradi huo utakuwa umekamilika utekelezaji wake.
Miaka 60 tulikuwa na asilimia, tulitengeneza asilimia 61. Miaka mitatu tumeongeza hapo asilimia 6. Miaka mitatu kwa wastani wa asilimia 2 kila mwaka. Kule nyuma ukiangalia itakuwa ni 1% kwa mwaka. Sasa I'm very optimistic kwamba kabla ya ule muda uliotolewa tutakuwa tumevuka lengo.
Na hapa wananchi nao wakamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwatatulia changamoto ya maji.
Maji haya kwanza tulikuwa tunatumia maji ya visimani na umbali wake kama kilomita 5 kupata yale maji kuja nayo hapa kijijini. Tulipopata yale maji, ulipoingia mradi wa mabomba, ikabidi tukapata mfumo wa kuingia mabomba majumbani.
Kipindi cha nyuma sisi ilikuwa tunalala visimani, vile visima vya asili. Unaona? Ilikuwa wakilala kwenye vile visima vya asili kwa ajili ya kutafuta maji. Lakini sasa hivi maji muda wote anapoamka, akiamua kwenda kwenye kituo kile zile DP za wananchi, akifika anafungua maji, anapata maji.
Licha ya miradi hiyo ya maji ambayo inatekelezwa wilayani Mkinga, lakini pia wananchi wametakiwa kutunza miundombinu hiyo ya maji ili kufikia lengo hilo la kitaifa. Mariam Shedafa, Azam News.